Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ninakukaribisha kwenye kipindi maalum cha mwongozo wa maombi ya Anza Mwaka na Bwana kwenye mwaka wa 2024. Ninakupa agenda ya kuombea siku yetu ya leo, na leo ni siku yetu ya 8 kwenye maombi ya mfungo ya kuombea mwaka huu wa 2024. Leo ni siku yetu ya 8, na ujumbe ambao tunaomba siku ya leo, agenda yetu ya siku ya leo, kukataa roho za ajali na kuombea safari zako zote za mwaka huu wa 2024. Kukataa roho zote za ajali na kuombea safari zako zote za mwaka huu wa 2024. Tunafahamu kwamba adui amekuwa akiharibu maisha ya watu wengi sana kupitia ajali. Watu wengi wamekuwa walemavu kwa sababu ya ajali, wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya ajali. Na kuna watu wanasema ajali haina kinga, lakini mimi nakwambia kwenye mambo ya Mungu, kwenye mambo ya kiroho, ajali ina kinga. Ajali haitakupata 2024 ikiwa utaomba pamoja nami maombi haya kwa kumaanisha na kwa imani kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tunapoombea mwaka huu, manake ni kukabidhi mwaka kwa maombi. Tunapoombea mwaka huu, manake ni kukataa mabaya yote ambayo adui ameyakusudia kwa ajili yetu. Sasa kanuni ni moja tu ya kwamba je, tusubiri mabaya yatupate ndio tuingie kwenye maombi, au tukae kwenye maombi tukatae mabaya yasitupate? Watu wengi sana wamekuwa ni watu ambao wanasubiri kuona uharibifu unatokea ndipo wanakuwa watu wa maombi. Yaani mtu anasubiri kuna shida amepata, kuna mabaya, kuna hasara, kuna uharibifu umetokea kwake, na hata kwenda kutoa sadaka ya shukrani kanisani ni pale atakapokoswa na ajali au pale atakapoumwa apone, ndipo anaenda madhabahuni kuomba. Lakini nataka nikusaidie ya kwamba usimtafute Mungu kwa sababu tu amekuponya na matatizo ama na mabalaa fulani. Mtafute Mungu hata unapokuwa hauna shida yoyote, umuombe akuponye, akutenge, akusaidie, akuepushe na mabaya. Mkono wa Mungu unaweza kukuepusha na uharibifu na mabaya mengi kama tutaenda mbele za Mungu mapema kabla ya hayo mabaya kutokea. Je, tusubiri ukiwa unasafiri mwaka huu ndio tuanze kukuombea? Unasafiri kesho ndio tuanze kuomba leo kwa ajili ya safari yako ya kesho, au tukae kwenye maombi kwenye malango ya mwaka tumsihi Mungu kwa ajili ya safari zetu zote za mwaka huu na tukatae mabaya yote? Nataka nikwambie, watu wanapoanza mwaka wanaweka mipango na malengo mbalimbali kwa ajili ya mwaka, na kama sisi wanadamu tunaweza kukaa tukapanga malengo na mipango mbalimbali kwa ajili ya mwaka huu kwamba tunataka 1 2 3 kitokee kwenye mwaka huu, na Mungu pekee, na Mungu pia ninaamini ya kwamba Mungu anapotupa mwaka huu anakuwa ameshakusudia na ameshapanga ya kwamba mwaka utakuwaje, kuna hili litakuja, kuna lile litakuja. Mungu anakuwa anajua. Ndio maana Mungu alimwambia Yeremia ya kwamba kabla sijakuumba nalikujua, na ulipokuwa tumboni kwa mama yako nalikutakasa na nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo Mungu anafanya vitu vyake akiwa ana uhakika ya kwamba hiki nakifanya kwa sababu gani. Kwa hiyo nataka uamini kwamba na shetani naye tunapoanza mwaka, na shetani naye ana mipango mingi, ana malengo yake, ana utaratibu wake. Anasema huyu nitaleta ajali hapa, nitaleta uharibifu pale, nitamkwamisha huyu pale. Ana mipango yake. Tunapoingia kwenye maombi, kazi yetu ni kuharibu na kuvuruga na kuondoa kila mipango mibaya adui aliyopanga kwa ajili yetu. Kwa hiyo kuna ajali ambazo zimepangwa. Mungu alimwambia Yeremia, ile Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 na 10, ya kwamba nimekuweka ili kung'oa, kuharibu, kubomoa na kujenga na kupanda. Kwa hiyo Mungu ametuweka kuharibu hila zote za yule mwovu adui. Maana yake ni nini? Nataka kusema kwamba tunataka kwenda kuomba kwa habari ya kukataa roho zote za ajali. Ajali yoyote iliyokusudiwa kwa ajili yako mwaka huu haitakupata katika jina la Yesu Kristo. Ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, ninaombea safari zangu zote za mwaka huu, safari zote nitakazosafiri, kama nitatembea kwa miguu, kama nitapakia bodaboda, kama nitapakia bajaji, kama nitaendesha gari langu, kama nitapakia daladala, kama nitapakia ndege, kama nitapakia meli, kama nitapakia treni, safari zote ninazifunika kwa damu ya Yesu. Safari ambazo nitasafiri kuanzia Januari mpaka Disemba, kuanzia Januari mpaka Disemba, safari hizo zitakuwa safari za amani. Nitaanza safari salama na nitamaliza safari salama. Ajali yoyote ile ambayo adui ameikusudia kwa ajili yako, adui amekusudia kwa ajili ya watoto wako, adui amekusudia kwa ajili ya familia yako, hiyo ajali inasambaratishwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ingia kwenye maombi, sambaratisha, haribu ajali zozote zile ambazo adui amekusudia kwa ajili ya maisha yako. Mwezi wa kwanza hakuna ajali itakayokupata. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu mpaka mwezi wa 12 hakuna ajali yoyote ambayo itakupata kwenye maisha yako. Kwa nataka watu wa Mungu tuingie kwenye maombi leo. Itumie siku ya leo kuomba maombi ya kukataa ajali zote na maombi ya kuombea safari zako zote.
Omba, kataa ajali kwa mume wako, kataa ajali kwa mke wako, kataa ajali kwa watoto wako, kataa ajali kwa familia yako, kataa ajali kwa ndugu zako. Tusisubiri kuona mabaya yatokee ndio tuingie kwenye maombi. Kwa hiyo naomba tuingie kwenye maombi leo, pamoja na agenda nyingi ambazo nimekupa kuanzia siku ya kwanza, lakini tafadhali agenda hii pia ni muhimu sana ya kumsimu kwa ajili ya safari zako zote za mwaka huu. Safari yoyote ile utakayokuwa nayo iwe ni safari ya amani na ushindi. Mungu akubariki na Mungu akuinue na kutakia safari salama, safari za amani, safari za ushindi, safari ambazo utaanza salama na utafika salama. Mungu ambaye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, akaanze na wewe kwenye safari yoyote utakayokuwa nayo, na Mungu akamalize pamoja nawe safari yoyote utakayokuwa nayo kwenye mwaka huu wa 2024. Mungu akubariki na Mungu akuinue na kutakia baraka na neema na kibali cha Mungu kiwe juu yako, uwe na safari za amani. Amen.